Amsha amsha, naongea kama kitenge sasa. Bwana, amsha amsha ya parade la ubingwa limeanza hapa Jangwani na jezi za ubingwa zimeanza kununuliwa. Mwananchi yuko hapa anapata jezi yake. Wananchi
Umekosa kiiPod fulani.
hapa nimekosa kadeka hapa tukale niwe mzee Kitenge hapa. Bwana Mwenyezi Mungu amweke mzee Kitenge. Unajua mpaka sasa hivi hatujapata mtu ambaye yani akiondoka hivi wewe presenter pale wa sports ambaye akisimama hivi anazungumza hivi. Ah, mzee Kitenge juzi alikuwa yuko zake Marekani kwenye World Cup hiyo. Kongo wanaweka bao hapa. Yes. Bwana, shughuli imeanza kama mnavyoona, jezi za ubingwa zipo za kutosha, za kijani, nyeusi, za njano, kila rangi unayotaka. Njoo makao makuu, duka liko hapa, unanunua, unapendeza. Jumamosi huu ndo mtoko wetu. Hauwezi kuwa unataka kukera watu haujavaa jezi ya kichampioni. Shilingi ngapi bei?
40,000 tu.
40,000 tu, unakuja kufurahi, kupendeza, alafu Jumamosi tuikatiza mitaa ya Dar es Salaam, mambo yanakuwa moto kwelikweli. Kwa hiyo karibuni makao makuu hapa, tunakesha tukesha.
Tunakesha.
Tunakesha muda wote, we njoo.
Muda mchache.
Yaani hii ndio livu yako hii ya kuondoka nyumbani leo usiku.
Permission.
Visa wakubwa wamenielewa. Mwambie naenda kutafuta jezi ya ubingwa. Toka nyumbani saa 4 unarudi saa 11. Foleni watu wengi. Niambieni mwanangu.
Mwenyekiti, tumeona leo ugeni hapa.
Yeah.
Ameanza Click Master.
Yes.
Amekuja pia Ndalo hapa. Tupe kidogo.
Tumeanza kupokea wasanii ambao wataperform kwenye paredi la ubingwa. Na hawa wasanii ukifuatilia vizuri ni wasanii ambao mapendekezo ni ya mashabiki wa Yanga 100%. Moja katika sifa tuliyokubaliana, lazima msanii ujue masimango, ujue kukera. Msimu huu hatuchukua lamba lips. Uje hapa tukwambie sema kolo uanze kuwa na wasiwasi. Hapana. Tunataka msanii ambaye anapeleka moto. Kipanda jukwani unashambulia. Unashambulia. Kwa hiyo Click Master ametuahidi sherehe zitakuwa sherehe kweli. Ni pleti za pilau zitasambaa tu wakati watu tukifurahi na tukienjoy. Kwa hiyo wananchi wamempitisha, nimepost kapata comment kama 2000 hivi, watu wakisema chuma kije hicho. Tayari amekuja, amesha saini mkataba wake, ameshakula donge na tunalipa vizuri kuliko miaka yote. Hela aliyo Jumamosi jukwaa la kwake. Baada ya hapo msanii namba 2 ambaye wanayanga wamempitisha ni Ndaro na Steve Mweusi. Simba kapata mimba bwana, mate mji mzima. Ah, Simba kapata mimba bwana, mate mji mzima. Wewe, pale kuna mtu kamtaja pale. Wewe kuwa makini nao hao.
Shaikalili.
Yeah. Kwa hiyo wanayanga sisi tukija Jumamosi, Ndaro akiwa anaimba tukaili ile mistari tu. Akiimba pale Mgumba kapata mimba bwana, sisi tutaitikia chini huko. Mate mji mzima, Simba kapata mimba bwana, watu mate mji mzima. We tunamtaja. Tunamtaja jina, we kuwa makini nao. Kwa hiyo Ndaro na Steve Mweusi wamesha saini mkataba wao, Jumamosi tuko nao. Tuna orodha ndefu ya wasanii wa keraji ambao wanakuja. Dada karibu. Jezi za ubingwa ziko hapa 40,000. Watu wa Yanga wanakuwa wazuri wazuri kweli rafiki yangu.
Naam.
Nimeishia wapi?
Una orodha ndefu ya
Orodha ndefu. Orodha ndefu ya wasanii ambao wanakuja kukiwasha Jumamosi. Tutakuwa tuna posti moja baada ya mwingine, lakini orodha ni ndefu. Wasanii ambao wanakuja kuimba wamekuwa verified wote, kasoro mmoja tu ambaye hata wakimchagua hatapanda, Dulla Makabila.
Kweli.
Dulla Makabila kiwango chake cha ukeraji kama kimeshuka hivi. Hatuwezi kuja kuwa na msanii wakati huo tunaweka ambulance pembeni.
Kweli.
You never know.
Na small.
Mtu ana miguu kama chelewa, akiteleza kwenye stage akiumia, tuanze kupata shida ya kumtibia. Dulla Makabila we haumo. Kama unakuja njoo kama shabiki. Ukae eneo lako. Tunaangalia watu ambao ni wakeraji waje wapande kwenye jukwaa la Yanga Jumamosi.
Shughuli inaanza saa 4 na makutano ni Karume pale TFF pale ndio makutano. Tunafunga pale mziki ambao hujaufungwa Dar es Salaam. Sio mziki wa sherehe, ni mziki wa kupokea wanayanga wanaokuja kwenye paredi. Kuanzia saa 12 asubuhi kuna mziki pale tunacheza na tutakunywa supu vile vile pale pale Karume. Tukisubiriana pale tujae. Elewa vizuri. Alafu DJ wa show, DJ Z, Zimbwe Junior, yeye atakuja mdogo mdogo na gari la paredi. Anatokea wapi? Sulieni. Lakini atakuja mpaka Karume pap akiwa anachekecheketa vitu kwa ajili ya burudani. Sema DJ Z, DJ Zimbwe. Kocha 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 kocha.
Kwenye 1 on 2.
Wale mtu ndo atakaa mwenyewe pale.
Na tumeona vituo mmetangaza.
Vituo ni vitatu tu baba.
Karume,
Karume, Msimbazi, Jangwani.
Mbona vimekuwa vichache sana raundi hii?
Masimango ya safari hataki kuchosha. Tunataka tutoke eneo la tukio Karume tuje Msimbazi tumseme mtu. Hatufichi safari hii.
Manake kipi mtasimama muda mrefu hapo?
Masaa 5 Msimbazi, 5 hours. Msimbazi masaa 5. Kila mwana Yanga mwenye dukuduku lake, mwenye masimango tutampa maiki ayatoe.
Na hapo ndio DJ anaanza kazi. Zimbwe.
Yaani Zimbwe anaanza kazi pale Karume.
Ndio.
Anakuja mpaka Msimbazi anazima mziki. Kila mshabiki wa Yanga ambaye anataka kuwasimanga Simba siku hiyo tunampa maiki. Anapanda juu, anapeleka masimango yake. Na tayari nimeshawaandalia jagi lao. Expensive jagi tutakalo wakabidhi Jumamosi pale makao makuu yao. Haiwezekani katika hali ya kawaida timu ya mpira wa miguu icheze ligi miaka 5 haina kombe.
Mtawaachia.
Yaani haiwezekani. Kwa hiyo tutawaandalia watani zetu jagi, expensive jagi. Sasa hivi linafanywa decoration ambalo tutawapa. Kwa sababu hawaendi Pemba, tuko nao hapa Dar es Salaam, tutawakabidhi jagi lao. Mwaka jana niliwapa jagi. Kaka, ligi kuu ya NBC miaka 5 huna. Unataka kusema unatoa mshindi wa Champions League, wewe huna ilo kombe 5 years. Utasimama mbele ya watu uzungumze kitu gani ueleweke?
Msemaji wao akasema kwamba ni kubwa kuliko la NBC.
Sisi huo mimi huo mjadala siwezi kuingia kwa sababu makombe yote haya yako na haya mawili ya NBC na CRDB.
Kulinganisha yani kombe hili na hili.
Yote hayo yana sponsors ambao wanaweka hela, si ndio? Ambayo yanahitaji mileage vile vile. Kwa hiyo mjadala wa lipi kubwa mimi siuingi, ila kombe la NBC hili la tiketi ya Champions League, ligi ya mabingwa. Sasa kama hili kombe huna miaka 5, unapata wapi nguvu ya kusimama kuzungumza na watu? Ndio hapo nataka nione, yani unapata wapi ujasiri wa kusimama kuwaeleza watu wakati NBC Premier League huna 5 years. Kwa hiyo jagi lao watalipata la NBC.
Unaweza pia ukimpata lakini
Tutawapa jagi lao la NBC.
Mimi nataka nifahamu pale wakati wa mnakabidhiwa kombe, shabiki wa Simba Mchome aliweza kubeba vipi? Una mpango? Maana nimeona unajitembeza kwa baadhi ya wanayanga, labda kumpelekea mzee wako, pengine kumpa hata faraja alione, apige nalo picha mzee Kamwe.
Mzee Kamwe kwanza leo kanipa taarifa ya msiba.
Ndio.
Kuna mdogo wangu mmoja amefiwa.
Kipara yuko.
Lakini nataka nithibitishe kwanza. Mpaka ananiambia anasafiri.
Inawezekana kana kula nyoya.
Huenda anataka kula nyoya kukimbia sherehe. Kwa hiyo nataka nijiridhishe leo jioni, nitampigia simu mdogo wangu hapa nijiridhishe kweli tumefiwa nyumbani. Sababu kaanza mapema tu asubuhi na hajanipigia muda mrefu. Vipi mtoto? Kaambia fresh. Bwana tumefiwa.
Kisugu bado kalinyamalisha rafiki yako Kisugu anakufa huko analia mpaka anazimia. Kamnyamalisha rafiki yako Kisugu, umemwona na polisi?
Mwenyekiti.
Kalia kama kweli, kama kalia kweli, chozi la kweli sio la uongo.
Tuchukue sasa, ndio semaje tuchukulie hapo.
40,000, 40,000.
Sasa tumetoka kuchukua ubingwa.
Lakini kwenye comment pia tumeona pale mwenyekiti, watu wanasema tumeona polisi Kenya hapa.
Polisi Kenya wamekuja hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kujifunza. Of course wamekuwa na season nzuri sana kule Kenya na walitoa taarifa kwa rais wetu kwamba tunaweza kuja kujifunza kitu. Wakapangiwa tarehe. Sasa hizi hapa session inaendelea, mkurugenzi wetu wa masoko, mkurugenzi wetu wa mashindano anaendelea. Sisi media team tutatoa asubuhi na sisi tunachokifahamu kesho inshallah, na tumwambia pia wabakie, washuhudie pia parade la kihistoria linapokuwa. Kwa hiyo wanayanga kutoka sehemu mbalimbali Jiandaeni jamani, Jumamosi ni siku yetu ya kutoa nyongo. Ni paredi la masimango hiyo, siku ya kutoa dukuduku. Kwa kila mwana Yanga mwenye ujumbe wake autunze. Jumamosi nakupa maji. Nani Shabani, njoo shika. Hata kama kuna mchambuzi katikati ya msimu aitusema sema Yanga, Jumamosi tutamjibu sasa. Yaani kama kwa mtu ulimsikia kama ni nani yule mzee wa Jambia, kama ni Bin Kazumari, kama ni Jeff Lea, kama ni yoyote uliwasikia katikati ya msimu ulikuwa unaendelea, wakiwa wanaisema sema Yanga na ikakuumiza, ikakugusa, ikakuchoma, tunza maneno yako, njoo kwenye paredi. Tukifika Msimbazi, sijui Yanga imeshuka, sasa wewe njoo uwapandishe. Nakupa mic. Una mention jina, unampelekea moto. Yaani safari hatufichi.
Aje wafanyaje?
Yaani yeye si amesema Yanga imeshuka na ilikuumiza, sasa njoo mpandishe. Jina lake njoo nalo, unaitambulisha, naitwa Alfan bin nani nani, natokea Mbagala. Dukuduku langu ni kwa mzee wa Jambia, unakopa mic, unampelekea moto. Uzuri ni kwamba tuna ulinzi wa kutosha, kama na mlilo katuhakikishia. Kwa hiyo hamna atakaye kugusa. Wewe peleka moto kila neno unalojua wewe, shambulia. Ndio siku ndio hiyo hiyo. Shambulia kila aliyekuwa mbele. Kama alikuumiza tu na redio, wewe mtunze. Njoo naye nakupa mic. Nani? Jemedari bin Kazumari, ashika mic. Unapanda pale juu.
Pale na masimango.
Ile pale la masimango unapanda unapeleka moto. Kwa wana Yanga Jumamosi tuje kwa wingi. Mzee, hamna mchambuzi alikukwaza msimu huu?
Hamna mtambuzi.
Hamna ndio kwanza. Nani? Wewe hamna mchambuzi alikusumbua msimu huu?
Wapo wanaongea sana, wapo, ila jina sijawahi kumnanilii.
Wapo. Sasa leo tafuta jina. Leo tafuta jina uwe nalo. Jumamosi unapata kipaza. Na sasa hivi nipo kwenye mazungumzo ya mwisho. Kuna dada mmoja anatangaza pale Wasafi kipindi cha nani yule? Na kipindi cha mashamsham cha mchana yule. Anaitwa nani sijui yule?
Tina Tana.
Tina nitampa pale mic. Mmemwona? Tina nitampa mic atufungulie kidogo pale shughuli. Apeleke moto. Yaani hatuachi mtu. Yaani wewe peleka tu moto tunakulinda sisi. Kwa hiyo kila mwenye dukuduku wana Yanga, hii ndio pale la masimango. Tuje tutoe, tusafishe mioyo, tusafishe nyongo zitoke udadadeki. Na wewe jatu tumekuhifadhi. Na waandishi pia msifie waini ni tumwahifadhi. Wewe tuliambiwa wewe huyu tuliambiwa Simba na wewe tukutana Jumamosi.
Waandishi pia sio wachambuzi tu.
Uliambiwa kwa faida.
Ukifika hospitali ukamuona na tabasamu kama mliona kwa Pacome, wewe ndugu jamaa, inakupa relief moyoni kwamba huyu mtu anaendelea vizuri. Na tumpongeze sana Pacome, ni mtu jasiri. Jeraha iliyopata walikuwa wanatuelezea madaktari, alikuwa jasiri hata kiasi cha kuvumilia maumivu makali ambayo alikuwa nayo. Hakuwa msumbufu wakati zoezi la matibabu limeanza. Kwa hiyo tumpongeze na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya hiyo, na tunaamini anaendelea vizuri na ataendelea vizuri mpaka atarudi kuwa sawa. Madaktari kwanza wameomba wiki 6 kwa ajili ya uangalizi. Jana Zuberi niliona kwa mtu mmoja ukimsahihisha, aliandika kwamba Pacome atakuwa nje ya uwanja wiki 6, which is very wrong. Tulisema atakuwa kwenye uangalizi wa awali baada ya kufanyiwa upasuaji, kuna wiki 6 za kuobserve kidonda na kila kitu kinaimarika vipi. Yule ni footballer. Baada ya hapo anatakiwa arudi uwanjani. Kwa hiyo madaktari baada ya hapo watakuja kutuambia sasa itachukua muda gani, miezi 3, miezi 6, mwaka. Watueleza madaktari kwamba ili huyu saa arudi kukimbia awe fit. Hilo jibu tutalipata baada ya wiki 6. Baada ya tutapata hilo jibu kwamba ili huyu arudi katika shape yake aendelee kupeleka moto watu ni muda gani, tutaambiwa baada ya wiki 6. Kwa hiyo sasa hivi tumwache kijana aendelee kurecover vizuri, anasikia message zenu, anaona jumbe zenu, wanaopata bahati. Alafu kuna watu nimewaona pale hospitali wanakwenda kumtazama Pacome tofauti tofauti. Mzumbe unaenda pia. Kwa hiyo ambao wanapata nafasi, of course ulinzi pale kidogo umeimarishwa, au utapata nafasi ya kuingia tu kiolela olela, lakini ambao utapata nafasi mtumie tu message. Nafikiri ndio. Unajua mgonjwa akitembelewa sana anakosa muda wa kupumzika. Kwa Ukaenda DM ya Pacome ukamwandikia tu message, itakuwa imetosha zaidi. Ukienda pale kuna usumbufu na yeye mgonjwa anakosa muda wa kulala.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo tunaomba jamani, najua mnampenda Pacome, ila tumwache sasa apumzike, aendelee na matibabu.
Haya, hapo kitambi.
Hii kumtembelea hii kidogo tupunguze, kwa sababu kuna watu ndugu zenu hamwatembelei, ila Pacome sasa Zumbe
Kero hiyo hiyo bwana. Kero hiyo hiyo.
Kuna watu wafanyaje?
ndugu zako Mwananyamala hapo hujawahi kwenda, ila Pacome Jotani umeingia na kitanda umelalia, mwanangu Zuzwa.
Serious, kuna mtu kamtumia message.
Kuna mtu kamtumia?
Akamtumia akamwambia, kwa mimi nilivyoboga kuja kuliona.
Alijua tu.
Kwa hiyo Pacome.
Aje. Mzee Msumi. Ah, bwana, mbona mzee Msumi kashapendeza? Champion. Mbona mzee Msumi? Mzee Msumi sasa nimetangaza hapa kwamba Jumamosi ni paredi linalokwenda sambamba na mashindano.
Ndio. Sasa
Ukawaambia wana Yanga kama katika msimu huu sisi tunafahamu tulivyopambana kupata likombe.
ndio. Sawa.
Kama katika msimu huu kuna mchambuzi, kuna mwandishi ulimsikia kwenye redio akazungumza jambo likakukwaza, Jumamosi ndio sio kumpelekea moto na wewe. Kwa hiyo tukifika pale Msimbazi tutasimama, alafu kila mwana Yanga mwenye dukuduku tunampa mic, peleka moto, jibu, toa, yani tunataka tusafishe mioyo, tutoe sumu, tupeleke moto.
Kalala Junior.
Unasemaje hiyo?
Ile imepita hiyo.
Umepita eh?
Imepita hiyo.
Niambie kaka.
Mzee wa kazi kasema
Imepita.
Tanzania nani?
neno la kuwakaribisha wana
Eh?
Tanzania nani?
Niachie siku hiyo.
Ya sherehe za ubingwa.
Na wengi.
Una wengi?
Sasa hizi mpaka hiyo
Na wengi. Sio wao tu. Tanzania bodi ya ligi, TFF na wengi ni mpira wao. Sio wanafungia watu, mimi sio nifungie.
Mzee Msumi, wakaribishe wana Yanga, wakaribishe wazee wenzako kwenye parade. Hiyo sasa hivi ruti ni fupi eh?
Sawa.
Karume, Msimbazi, Jangwani. Na hapa tuna pati la kihistoria.
Sawa.
Mzee Msumi, tulikupa nafasi kabla ya kuwakaribisha, utanijibu na hiyo.
Naam. Naam.
Tulikupa nafasi kama viongozi, msanii mmoja ambaye ungetamani kwa niaba ya wazee wenu, wazee wenzio, aje ya perform awaburudishe, ni msanii gani ungempendekeza?
Naam. Ndio. Mimi nafikiri hiyo mtu ukiona furaha unashindwa kuchagua.
Ndio. Sema mmoja tu.
Na ndio maana nimesema ukiwa na furaha unashindwa kuchagua. Ndio maana mara nyingi watu wanachaguliwa wanawake bafu wanasema huyu mimi sikumpenda pale tu kwenye sherehe. Mimi nasema nyinyi vijana na wakati wenu mtaketuletea sisi tunampokea na atafaa.
Basi. Nilijua
Lakini kubwa la msingi ni waambie wana Yanga, Jumamosi, Jumapili kila mtu mwenye shughuli zake aziseme mapema, apange utaratibu mapema. Jumamosi tutakuwa na paredi, lakini nimekuja hapa ndani wakanong'oneza Jumapili hapa kuna ubwabwa.
sahihi. Kuna ubwabwa. Hey, sawa.
Kwa hiyo kupitia vyombo hivi hapa kuna supu, kuna ubwabwa kama hadi yetu. Kwa hiyo hali kadhalika niombe na nyinyi waandishi, tumeanza wote, tumemaliza wote, ni vizuri na nyinyi mkajumuika tena kama tunavyojumuika siku zote. Nimalize kwa kusema mwakani tena,
Hey, wakali tena we.
mwakani tena.
Bwana, kama alivyosema mzee Msumi hapa, tuliwaambia tuna sherehe zisizokwama mwaka huu. Tukimali hiyo Jumapili, hiyo Jumamosi asubuhi tunafungua na supa le Karume kwa ajili ya wanachama waje pale wawe na nguvu. Tunakutana pale, kuna mziki mkubwa, alafu tunaanza paredi pale saa 4, tunakuja Msimbazi, tunakuja Jangwani. Siku hiyo tunapiga mziki mpaka tutakapochoka. Wasanii tunao wa kutosha. Alafu Jumapili asubuhi tukiamka, tunapiga tu mswaki hapa, tunafanya tuna pilau ambalo wanayanga katika idadi ambayo inaweza kufika 3,000 4,000 watakula pilau la ngamia hapa. Tumeangusha ngamia kama 40 hivi kwa ajili ya wanayanga kuja kula Jumapili kuenjoy. Kwa hiyo Jumamosi kama wanatoka Morogoro kuja kwenye parade, waambie utarudi Jumatatu, kwa sababu utasherekea, alafu Jumapili utakula mchele. Mchele hatari. Kwa hiyo tutafunga hii mitaa yote hapa. Kila anayekatiza anapewa plate ya ubwabwa, plate ya ubwabwa, plate ya ubwabwa.
Cha msingi tu himiza kile kifusi kiende kule uwanja mdogo.
Kesho nafikiri inakuja ile greda kwa ajili ya kukisogeza kidogo kule uwanja ukae sawa.
Yaani kwanza atupelekee kule tufunge ule mtaro ule. Tuungane na eneo lingine la Munise.
Eneo jipya tuliopewa hiyo. Sawa.
Auwe kule Korongo.
Kamwe, wanauliza kuhusu Perfume World kesho.
Kesho wanayanga ambao mnafuatilia ratiba, kesho Ijumaa saa 5 kamili asubuhi kabla ya swalatu Ijumaa tukutane duka la Perfume World, si ndio? Perfume World liko Kinondoni pale.
Kinondoni.
Kinondoni studio linaangaliana na Na nani yule, nani anaitwa yule?
Sunderland.
Sunderland, ehe. Duka la Sunderland Kinondoni pale pembeni hapa ndiko duka la perfume. Duka hili ni la kijana wetu Mohamed Hussein DJZ. Kwa kesho ametuambia perfume mpaka 10,000. Kesho kumpongeza Mohamed Hussein, tumie message DM nitakuelekeza. Tukutane pale kesho wana Yanga, ni mwendo wa kunukia, tutamuungisha, tutanunua perfume mpaka enjoy. Kutoka pale tunakula biriani mahala na DJ Z atakuwepo, lakini kwenye ubwabwa biriani tutakuwa na Jobu, tutakuwa na MSHERY, Kibwana, tutakuwa pia na Shabalala. Alafu Jumamosi tutamkia kwenye parade. Kwa hiyo kesho saa 5 ahlan wa sahlan tukutane pale Perfume World Kinondoni studio kabla ya duka la Sunderland, tukamuungishe Shabalala kwa kununua perfume. Perfume wewe njoo hata na 3000 atakupimia.
Mwisho japo sio kwa umuhimu, Vitinha bwana, Cristiano Ronaldo anakutana na Croatia
Hivi lini mechi yetu?
Leo saa 8 usiku.
leo saa 8.
Luka Modric.
Useme mapema kama utakuwa uchambuzi wako wa mwisho au mtakutana maisha mbele.
Luka Modric.
Croatia hiyo
Argentina anacheza ngapi?
Kesho kutwa hiyo.
Kesho kutwa.
kesho. Kwanza wanawatanguliza wanawatanguliza
Na Capo Verde. Vozinha.
Kwa nini Ureno hajapewa timu ya Afrika? FIFA nayo kuna namna
Hata si njia yako ungeshinda ile mechi.
Timu za Afrika huu ndio muda wa kutoka.
Yaani ungeshinda, sasa unashinda kumfunga.
Ungeshinda ungekutana na Argentina. Yaani ungeshinda mngefuzu hapa mnakutana wenyewe kwa wenyewe.
Sio mdebwedo.
Ureno, wewe angalia njia ya Argentina. Ile njia ya Argentina. Ah, ndugu yangu, njia imeteleza namna hii rafiki yangu.
Vitinha mngeshinda mngekuwa mnakutana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini mechi yako ya mwisho ilibidi ushinde ili uje kwenye njia ya Argentina.
Sasa Croatia timu yao nimeitazama. Sio timu inayotisha, ni timu tu yenye jihadi.
Ah, mwanangu mimi.
Lakini big players wanaonekana kwenye big moments.
Ah, kesho sinakuja.
Leo ndo mtamjua Vitinha vizuri, leo ndio mtamjua vizuri Rafael Leao, leo ndo mtamjua vizuri na Croatia. Ah, hiyo ni mechi ya Yanga na TRA hiyo.
Unajua hii ni battle of the last dancers. Luka, Cristiano.
Luka kapumzike.
Bwana mzigo wangu ule mwingine weka humu.
Hawezi Cristiano safari yake ya mpira eti ikasimamishwa na Luka.
Lakini kwenye
Mchezaji mzuri ila akapumzike tu.
miaka ya karibuni timu yake inamfavor kidogo Luka.
Leo sasa tutaka tofauti leo. Wewe leo tutoke hapa saa 62 bora. Yaani leo tutolewe sawa na Senegal sijui na Kongo. Ah wewe.
Germany ametoka, Giant ametoka.
Ah wewe sio Ureno wewe, CR7 hii kosa kosa sana akaibiwe finali, sio hapa hatua hizi.
Mwenye mpira wake ndo atoke kabisa.
Eti Sam, tena kuna mashindano.
Kwenye njia yako kuna Morocco lakini usijisahau.
Morocco sasa tunamtamani kwanza. Haitutoa mwaka ule.
Robo.
Tunamtamani Morocco tutoka robo au 16 bora.
Ni baada ya kumaliza hatua hapa robo.
Baada hapa robo. Ah, njia yetu.
Timu ya Afrika mkipita hapa mnakutana na Afrika.
Ah, Morocco sio Afrika.
Ulitaka timu ya Afrika hiyo hapo.
Morocco sio Afrika baba. Ah, kani bwana yule si Saibari katangaza bali. Wale sio Afrika. Unajua zamani ukisikia kombe la dunia timu za Afrika, yani you feel kwamba Africa is here. Unajua yani you feel kwamba Afrika kuanzia style of play, culture na kila kitu. Zamani wakicheza labda Cameroon, unaelewa, unaanza ku experience culture ya Afrika. Physics zile battle za pale uwanjani, watu wako physical, unaelewa? Tana nini? Lakini sasa hivi hamna Afrika babu. Bado Afrika ni kwenye ramani tu. Na ndio maana wazungu wanachezea sana. Waafrika hapo kwenye ramani. Haya wale Morocco nani Mwafrika hapa? Haya.
Isa ndio.
Ndio. Isa ndio Mwafrika anacheza wapi? Sasa anacheza wapi? Kaza subiri anacheza hapa baba, huku wapi?
Senegal.
Timu gani? Anacheza timu gani bwana? Yuko Premier League si huku nafikiri huko. Faransa eh. Hamna mtu anacheza ligi ya Mjakuni pale. Hamna hata mmoja. Ah, mnasema KV taifa kadogo, si watu 500,000 wanacheza wapi wale KV?
Ureno wote wengi daraja la kwanza.
Sasa yaani Waafrika ni ramani tu.